Jaji Mkuu Martha Koome, Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula wamekashifu visa vya utekaji nyara nchini kufuatia kupatikana kwa miili ya vijana wawili kati ya wanne wanaodaiwa kutekwa nyara katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Jaji Mkuu ametaka sheria kufuatwa iwapo vijana hao ni wahalifu, huku Muturi akimtaka Rais William Ruto abuni jopo la kuchunguza visa hivyo. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Katika hifadhi ya maiti ya Nairobi, familia za Martin Mwau, Kalani Mwema na Steven Kavingo zilifika kwa mara ya pili. Familia ya Mwau ikifika kutazama mwili wa mpendwa wao baada ya kupokea ripoti kuhusu mwili wake kufikishwa katika mochari hiyo. Familia za Kalani Mwema na Steven Kavingo nazo pia zilifika hapa kuwatafuta wapendwa wao, wakihofia kuwa huenda waliletwa hapa, ila waliambulia patupu. Familia hizo zikiagizwa kurejea tena kesho kuendelea na shughuli hiyo.
Tumekuja hapa City Mortuary, tumeona vile yako kwa kuona kwetu, yani hatuwezi eleza yani jinsi alipigwa ama aliuawa kwa njia gani, juu manake mwili haiko hali sawa kabisa.
Ni hapa ambapo waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi alijumuika na familia hizo kuomboleza nao. Muturi akitumia fursa hiyo kukashifu utekaji nyara na mauaji, huku akitaka serikali kuwajibika.
Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. We know that these are very young lives that have been taken away.
We really want the police to tell us, because they are the one in charge of security. We want the minister in charge of interior to tell us what is the policy of a thing like this.
Jaji Mkuu Martha Koome na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pia wakiongeza sauti zao na kukashifu kile wanachokitaja kuwa ukiukaji mkubwa wa haki za kimsingi.
These people being abducted, if they are suspected of even committing the worst crime, murder or terrorism, though they should be brought to court and charged. They should not be held incommunicado.
The police say they are not the ones doing it. We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst who are unlawfully arresting people, causing their disappearance, and eventually they are found dead.
Kesi kuhusiana na kutoweka kwa Kavingo na Kelvin Muthoni ilisikizwa leo na kuahirishwa hadi tarehe 14 Februari. Kupatikana kwa miili ya Justus Musimi na Martin Mwau kumewapa matumaini jamaa za marafiki wao Steven Kavingo na Kalani Mwema ambao wanatarajia kuwapata wapendwa wao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.